Imeongeza pesa za elimu kutoka milioni 500 hadi milioni 780 ili kufanikisha hali ya elimu. Kulingana na utafiti, asilimia 80 ya wakaazi wa kaunti ya Turkana hawajui kusoma na kuandika, huku asilimia 20 pekee ya wakazi wakifahamu kusoma na kuandika, jambo ambalo limesababisha kaunti hiyo kusalia nyuma kielimu. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kusoma na kuandika iliyofanyika katika kaunti hiyo, mkurugenzi mkuu wa elimu ya watu wazima Franklin Mugambi aliwarai wakazi kuendelea kujisajili katika elimu ya watu wazima ili kuboresha viwango vya elimu katika kaunti hiyo.
Tumeweza kuongeza pesa ambazo zinaenda kwa elimu kutoka milioni 780 kufikia milioni karibu 500, na tumegawa hizo pesa kulingana na pesa ambazo zinaenda kwa wanafunzi, pesa ambazo zinaweza kupeana ujuzi ule ambao hatuna, na pia kupeana pesa kwa wale ambao wanaweza kuweza kuchukua loan kama wafanyakazi wa county government.
When we conducted our last Kenya National Adult Literacy Survey in 2006, the literacy levels here were around 16%. So I think efforts have been made by the county leadership at least to improve the literacy standards in this county. So the other reason why we chose Turkana actually is a ASO area where we require to conduct more advocacy and create more awareness to the people on the importance of education.
Tukianza